Yes, habari za tu Tanzania, lakini pia popote pale ambapo upo, karibu sana. Dakika 90 ndicho kipindi ambacho kipo hewani muda huu kupitia Azam Sports 1 HD. Jina langu ni Kennedy Moses. Tuko hapa kutazama matukio makubwa ya kimichezo yaliyotokea viwanjani wiki iliyotoka kumalizika, na ilikuwa ni wiki ya mwisho ya mwezi Aprili. Tulizungumza sana Aprili sio utani, na tukasubiri sana mchezo wa watani wa jadi Yanga dhidi ya Simba Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Hatimaye mbungi imepigwa. Kinachosubiriwa hivi sasa na walio wengi ni kuweza kujua kiufundi mchezo ulikuwa wa aina gani na nini kilitokea hasa kwenye takwimu za dakika 45 za kipindi cha kwanza, dakika 45 za kipindi cha pili. Maswali yamekuwa ni mengi kweli kweli, na kwa kuliona hilo tutakupitisha pia katika hilo, lakini pia tutazama msimamo wa NBC Premier League, nafasi nne za juu, lakini pia wale waliopo katikati na walioko kwenye mstari wa hatari. Tanzania Prisons ameanza kujinusuru kutoka kule chini kabisa, Mbeya Kwanza akiwa bado ananing'inia kule mkiani. Tutakuja pia kulitazama hilo hapo baadaye, lakini kwa sasa tuanze kwa kutazama mchezo wa Simba na Yanga, Simba akiwa ni mgeni akikaribishwa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Wachambuzi wangu studio leo ni Charles Abel, Salama Ngale pamoja na Geoffrey Mwamnyanyi. Tuanze na takwimu za mchezo Yanga dhidi ya Simba Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Hizi ni full time statistics kwa maana ya takwimu za mchezo mzima dakika zote 90. Tukizitazama kwa haraka haraka, shots on target ni 0-2, wakati shots off target 3-4, kona 5-2, foul 17-13, offside 2-2 wakifanana, kadi za njano ni 4-3, kadi nyekundu ikiwa hakuna. Umiliki wa mpira asilimia 49 kwa 51. Pengine tuanzie hapo na wachambuzi wangu hawa wa masuala ya kabumbu, na kitu kikubwa ambacho tutaanza nacho ni shots on target 0-2. Mko vizuri
Tuko vizuri.
Ah, tuko sawa sawa.
au sio?
Yeah. Idi Mubarak.
Ladies first kwa ung'enge wanasema.
Idi Mubarak.
Bado si kesho au tunaanza kuishiana mapema?
Sasa si saa 12 ishafika. Kiislamu saa 12 mwezi mkishauona tu.
Sio mbaya kwa sababu giza tayari sasa hivi lishaingia, tuko vizuri.
Yeah.
Sasa kesho usinisahau kwenye mwaliko, kwa sababu kwenye Pasaka nilikukumbuka wewe mwenyewe ukaniambia bado umefunga. Kwa hiyo
By the way, wakati sisi tuko kwenye Pasaka, wao walikuwa wamefunga.
Una
Kwa hiyo ungetoa mwaliko ilikuwa sio jambo.
kwa hiyo hakuna lawama.
Lakini daku liko linalika.
Sasa sidaku ni usiku.
Chazi.
Sasa daku, kwa nini amkualika wabebe kwa ajili ya daku?
Chazi.
Salama aligoma.
Ushawahi kuona watu wanadanganya kwenye kideo?
Yaani kwa huo huo uongo wao waliotaja, huo uongo tunakamati hapo hapo.
Hapo.
Daku angekuja angechukua akala daku.
Wewe Chazi Abel Chazi ataanza kutuchambulia mpaka habari za nanili za ubwabwa wa Pasaka na nanili baada ya kuchambulia mpira.
Hawa mabwana sasa mbaya zaidi hawa mabwana wanadanganya kwenye kideo. Sio shida, staili ile tulotumia kula Pasaka ndio staili ile tutatumia kula Idi inshallah.
Haya bwana. Malipo ni hapa hapa duniani. Haya, tuanze na kuzitazama takwimu hizi. Yanga wamecheza dhidi ya mtani Simba Sports Club, mtani wao huyu, lakini katika kukutana kwao Benjamin Mkapa Dar es Salaam, Yanga hajapiga shuti hata moja. Kiufupi ni kwamba Aishi Salum Manula lililolenga lango ndio nilikuwa naelekea huko.
No. Lililolenga lango.
Aishi Salum Manula alipumzika kwa kiasi kikubwa kwa sababu lengo lake halikulengwa kwa dakika zote 90, wakati Simba Sports Club wakifanikiwa kumchungulia Djigui Diarra mara mbili. Tuanze na Salama Ngale, first lady wetu hapa. Hii inaakisi nini au hii inaleta picha gani hasa kwenye mchezo ule?
Ya, mechi ilikuwa na vitu vingi, mbinu za walimu, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, lakini pia teamwork na kukamia mchezo. Kwa nini kukamia? Ukitazama mazingira ya mechi jinsi ilivyo, Simba walijiandaa kucheza na Yanga, lakini pia wakatenga nafasi ya kucheza na Mayele, wakatenga nafasi ya kucheza na mbinu za Mwalimu Nabi. Lakini Yanga wakaingia katika mtego wa Simba na kutengeneza mazingira ya kutaka kumfanya Mayele awe mtu wa hatari zaidi. Kwa hiyo kukamia kwake Mayele kutaka kuwafunga Simba au mazingira ya Yanga kutaka kumtengenezea mazingira Mayele yafunge kukasababisha kiasi kubwa kuacha movement nyingi za hatari zisiende katika lango la Simba na kuishia katika mazingira ya kumtafuta Mayele zaidi. Kwa hiyo hiyo ni hoja ya kwanza. Lakini ukija kwenye mazingira jinsi ambavyo timu zilikuwa zinacheza, hii ni mechi ambayo iliamuliwa katika maeneo mawili kwangu mimi, safu za ulinzi lakini pia na viungo wa chini. Bangala kwa upande wa Yanga alifanya kazi nzuri, lakini pia kwa upande wa Simba safu ya ulinzi lazima umtaje Henock Inonga, alifanya kazi kubwa sana.
Na Joash.
Aina ya tackling ambazo alikuwa anazifanya, yes. Kwenye mechi ya Jumapili ya Jumamosi ulikuwa umuoni kama Inonga kama ni mtu ambaye anacheza man to man na Mayele, lakini muda mwingi alimwachia hiyo kazi Joash Onyango na kutengeneza mazingira kwamba Kama Joash Onyango hiyo kazi itamshinda, basi kule ambako Mayele atakuwa anaelekea atakuwa na movement ya haraka sana kwenda kuzuia hiyo mpira, ni kitu ambacho tulikiona. Kwa hiyo ukiachana na mbinu za walimu, wachezaji mmoja mmoja walikwenda kuamua matokeo kutokana na kile ambacho Yanga walikuwa nakifanya, Simba pia walikuwa nakifanya kwenye uwanja.
Kwenye mchezo huo. Haya, mchezo mkubwa kweli kweli, derby yenye ya kwenye tano bora barani Afrika, derby kubwa kweli kweli, lakini pia namba 1 Afrika Mashariki. Unataraji kwamba itakuwa ni bato ya hatari, lakini pia mchezo uliojaa ufundi wa hali ya juu, na bila shaka kwenye mchezo huu tutawaona classical players wengi. Pengine nianze na Charles Abel. Kwako wewe unadhani nani alistahili kuwa nyota wa mchezo huu?
Kwangu mimi mchezaji wa bora wa mechi ni Enoch Inonga.
Man of the match. Kwa nini?
Kwa sababu ni anacheza katika nafasi ya ulinzi na kuna nafasi kama mbili ambazo pengine kama isingekuwa uhodari wake pengine zingeweza kuamua mchezo, kwa sababu kuna mpira mmoja ambao ulikuwa yeye ni beki wa mwisho anawania mpira na Fiston Mayele Kalala katika eneo ambalo kama hesabu zake zingeenda kinyume, maana yake ilikuwa ni kipindi cha kwanza nakumbuka, kama hesabu zake zingeenda kinyume maana yake ingeweza kuleta hatari, lakini hesabu za Enoch Inonga kwa kiasi kikubwa zikafanikiwa, akawini mpira kwa tackling na akaweza kuirescue Simba isiruhusu lile bao. Nimemtaja Inonga kwa sababu hiyo, ni kwamba ni mchezaji ambaye alijaribu kupunguza uwezekano wa mechi kuisha kwa bao, lakini sijamvunjia heshima pia Kibwana Shomari.
Inonga.
Yaani without ile ambayo Enoch Inonga aliifanya, pengine mchezaji wangu bora angekuwa Kibwana Shomari.
Bwana Shomari. Sasa hapo umezunguka kidogo, hapo umezunguka kidogo.
Lakini
Umejibu kichambuzi. Hebu sasa tuje kawaida kwenye kuchagua mtu mmoja. Nikwambia mtaje mtu mmoja tu kwa man of the match.
yani najaribu, unajua hii ni mechi ambayo kwa kiasi kikubwa ilikuwa na ugumu kumpata mchezaji bora wa mechi.
Ni nani?
Sio mimi tu peke yangu.
Kwa kweli hakuna mchezaji bora.
Sio mimi, ngoja basi kwanza. Sio mimi peke yangu tu. Yaani hawa Kibwana na Inonga wote walikuwa wanaperform vizuri. Lakini sasa kwa maana sasa ndio tunapokuja sasa kumpata mchezaji ndio nakuja kumchagua Inonga kwa sababu ali rescue team katika situation ambayo ilikuwa inaweza ikafunga.
Mchezaji mmoja Inonga.
Kwa mchezaji wangu bora wa mechi Inonga.
Chazi kweli ni mchambuzi. Chazi ni mchambuzi wa maana. Amenidiverge wewe. Haya bwana, haina noma. Geoffrey Mwamnyanyi, kwako wewe nani alistahili kuwa nyota wa mchezo kwa maana man of the match Simba na Yanga?
Sadio Kanouté.
Sadio Kanouté. Kwa nini yeye?
Na najua wengi wamestuka kusikia hivyo.
Kwa nini yeye?
Simba ilikuwa inapata balance. Yanga unajua kama kuna siku ambayo katika michezo yake mingi imecheza kwenye ubora mkubwa kwenye eneo la striking force. Na hata kwenye mchezo huu uliomalizika wa Yanga na Simba, ni Yanga walikuwa kwenye ubora mzuri sana kwenye striking force, lakini Simba walikuwa bora zaidi kwenye defense. Lakini ili kazi ya Enoch Inonga pamoja na Joash Onyango ionekane, ilikuwa inahitaji balance ya kukata mawasiliano kwenye eneo la katikati. Sasa ukimwangalia Kanouté aligusa maeneo yote. Aligusa kwenye eneo la kukaba, aligusa eneo la kufanya transition kwa maana ya kuondoka na mpira, na ulimkuta mara kadhaa kwenye kushambulia. Na wengi sana wametazama Enoki pamoja na Kibwana kwa sababu ile battle ya 1v1, yani Mayele na Inonga. Sijui Kibwana na Bernard Morrison na kina Pape Ousmane Sakho. Lakini mimi nikiangalia tactically ninamuona Kanouté kwa sababu ndiye ambaye alikuwa anafanya Yanga isioperate na Simba ioperate kwa wakati mmoja.
Kwa wakati mmoja.
Yes.
Hapo hapo anafanya Simba ioperate, lakini pia anafanya Yanga isioperate. Dakika ya 54 ya mchezo Sadio Kanouté anatoka, analazimika kutokana na majeraha. Sadio Kanouté anatoka, wakati huo Simba haina shots on target hata moja, dakika ya 54. Wakati huo unaizungumzia balance ya timu, wakati timu ina mpira na wakati pia timu haina mpira, kwa nyakati zote mbili umezungumzia. Anakuja kuingia Mzamiru Yassin, ndo Simba wanafanikiwa kupata hizo total shots on target kwa maana ya hizo mbili. Kanouté alibalance timu vipi kwenye kushambulia au kwenye kuzuia?
Kubalance timu haimaanishi kwamba ndio timu ipige mashuti au isipige mashuti. Kupiga mashuti inakuja kutokana na watu gani wengine waliingia wakati timu inaendelea kucheza.
Sasa maana yake pengine labda alivyoingia Mzamiru ndo nafasi zikawa nyingi labda kutengenezwa na ndio maana
Sasa ukitaka kujua kama alikuwa ni Mzamiru au nani, jiulize Mzamiru alitoa hizo pasi za shot on target ambazo zilipigwa. Kwa hiyo kama hakupiga, hakutoa hizo nanili assist ile shot on target zipigwe, maana yake ni kwamba yeye hakufanya hiyo kazi. Tunazungumzia ongezeko la watu wengine kama kina Kibu Dennis ambao waliingia wakaongeza nguvu kwenye hilo eneo. Kwa hiyo mimi nazungumzia namna ambavyo wakati Yanga bado wana energy ya kutosha, walishindwa kuonyesha huo ubora wao kwa sababu ya uwepo wa Sadio Kanouté kwenye eneo la midfield.
Midfield. Salama Ngale wakati Chaze.
Labda nilikuwa naomba niongezee kidogo kwa aliposema Geoffrey. Yaani shot on target. Yaani sio matokeo ya kushambulia. Yaani Kushambulia mtu anaweza ujue akapiga hata mpira katikati ya uwanja. Na ukiangalia alichokisema Geoffrey, jaribu kutazama Simba alianza na ule mfumo wa mabeki wanne, viungo wawili wakabaji, viungo watatu washambuliaji na striker mmoja. Maana yake mwalimu anahitaji ubunifu kwa hawa watatu hawa ambao alikuwa ni Sakho, Chama na Morrison.
Na Morrison.
Kwa bahati mbaya ya Simba ni siku ambayo hawa wachezaji wote walikuwa hawakuprovide kile ambacho Simba walikitegemea.
Hapo shikilia hapo hapo, shikilia hapo hapo, shikilia hapo hapo kwanza, shikilia hapo hapo. Kuna kitu nitakwambia baadaye kwa sababu gani nimekwambia shikilia hapo hapo. Salama Ngari, wewe kwa kweli mchezaji bora alikuwa ni nani?
Kwangu mimi ni Henock Inonga.
Henock Inonga Baka.
Yes.
Sababu zako hasa kwa ufupi.
Ikiwemo tukio hili ambalo tunalitazama sasa hizi.
Hili la sasa hivi. Hapo hapo, hapo hapo sasa. Unajua kwa sababu gani Charles Abel nilikwambia subiri. Charles Abel amezungumzia ubunifu wa baadhi ya safu ya viungo, akiwemo Kanouté kama alivyomgusia, lakini pia kwa upande wa safu ya ushambuliaji amemzungumzia mtu kama Chama, Faisal Salum. Kwa kiasi kikubwa alitarajia ubunifu mkubwa kutoka kwa akina Saido na nani. Inakuwaje Charles Abel, unapozungumzia mchezaji au nyota wa mchezo anakuja kutokea mlinzi kwenye mchezo mkubwa derby kama hii ambayo ina viungo ambao ni very classical, tunawajua wamekuwa na performance nzuri kwenye michezo hivi karibuni na wanashindwa kutengeneza walau nafasi moja ya bao kwenye pande zote mbili. Hapa sizungumzie Simba, zungumzie Yanga, kwa wote wawili. Ndio zungumzia sasa kile ambacho uko unakigusia ambacho nilikwambia pause hapo.
Kwanza mchezaji bora mbali na mafanikio ya timu, lakini ile individual performance yake ndio inambeba. Yaani yeye mwenyewe ameonyesha nini cha tofauti kuzidi wenzie au kile kitu cha ziada. Sasa ukiangalia kwanza, hii ni mechi ambayo lazima tukubali kwamba wachezaji wengi wa eneo la kiungo wa timu zote mbili hawakuwa katika siku bora. Watu wanamzungumzia Chama, watu wanamzungumzia Saido, wanamzungumzia, yani nazungumzia ile front 3 ya Simba.
Tunamzungumzia Aucho,
Wanamzungumzia kwa maana ya Sakho na Morrison.
Chama, Sakho, Mugalu, Morrison.
Mugalu alicheza kama mshambuliaji. Wale hawakuwa na siku nzuri. Lakini njoo kwa Yanga. Jaribu kuona Faisal Salum ambaye ni mchezaji ambaye tunaamini ana creativity, mchezaji ambaye ana utulivu mkubwa na mpira, lakini katika miongoni ukiangalia statistics ni mchezaji ambaye kwanza hata kwa idadi ya pasi amezidiwa na Yannick Bangala ambaye anacheza katika eneo la nini? La ulinzi. Pasi zile za kwenda mbele. Yaani Faisal pasi alizopiga za kwenda mbele ambazo pengine zinaweza kutengeneza hatari hazizidi 5. Kwa hiyo unajaribu kuona kwamba hii ni mechi ambayo wachezaji wengi hasa eneo la kiungo. Unajua hii ni mechi ambayo mimi binafsi nilitabiri kwamba eneo la kiungo ndio linaweza likadecide, kwa sababu timu zote zimekuwa zina kukifuatilia rekodi ya nyuma, ni eneo ambalo walimu wamekuwa wakilitazama zaidi.
Na ubora zaidi hapo.
Lakini kwa bahati mbaya hii ni siku ambayo wachezaji wengi wa eneo la kiungo, sio wa Simba sio wa Yanga, hawakuwa katika siku bora. Na hata ukiangalia ni wachache, labda kwa Yanga kidogo unajaribu kuona Bangala alikuwa anajaribu kidogo kujionyesha, ni kuonesha kitu cha tofauti, na hata kwa Simba amemtaja Sadio Kanouté, lakini ukija ukiangalia ukitazama Mkude kuna wakati ukiangalia hata zile ambazo mipira ambayo through ball ambayo inapita, labda hakuna fullback, unategemea kwamba kiungo ambaye anacheza nafasi ya Mkude labda ajaribu kuziba mpaka anakuja kumpa wakati mgumu defender wakati ambao ni Onyango. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo hata Dr. Aucho mwenyewe hakuwa na siku bora katika mchezo wa jana. Kwa hiyo mimi naamini ni kwamba performance ya wachezaji kiujumla haikuwa nzuri katika eneo la kiungo, na ndio maana wamekuja mwisho wa siku wamekuja kuwapa umaarufu niseme wachezaji wa nafasi ya ulinzi.
Walinzi. Haya bana. Mwamnyanyi, hawa viungo wewe unavyoona walifeli wapi?
Sioni kama viungo walifeli. Binafsi mimi naona
Au bato ilikuwa kubwa wote wakachoka wakazii?
no, nafikiri walimu wote wawili waliingia na kitu ambacho kilikuwa kina threat wote wawili. Yaani ukiangalia Simba wacheza na 4-2-3-1, Yanga wakaja na wenyewe na 4-2-3-1. Maana yake ni kwamba walizuiliwa zaidi kusogea juu kwa sababu ya kuangalia utatu ambao kwenye mashambulizi kwenye maeneo yote mawili. Kwa hiyo nafikiri Aucho pamoja na Yannick waliambiwa kaeni hapa mcheze kama base holding midfield, I mean sitting, defensive midfield. Mkisogea juu kidogo msivuke mstari sana wa nini wa katikati. Vivyo hivyo Kanouté, na hii ilikuwa analenga kwanza kutopoteza nini mchezo. Sasa nafikiri ile tension ya kuambia jamani tusiruhusu kwanza goli ndio ilifanya viungo hawa wakawa wanashindwa zaidi kufanyaje kutembea. Na hata ukiangalia upande wa pembeni ulikuwa umuoni Mohamed Hussein akisogea sana juu. Wala umuoni Kibwana Shomari akisogea sana juu.
Shomari.
Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanajua Simba wana watu ambao Kibwana akisogea huku gepo atakaoliacha kuna madhara yatokea. Mohamed Hussein akisogea, Jesus Morocco atafanyaje?
Ataleta changamoto. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo kwanza walimu tactically waliingia kwanza kujilinda kabla ya kushambulia. Ndio maana tuliona mchezo umechezwa sana katikati. Uliona hizo shot on target tunazozungumzia ziko chache na shot off target ziko chache, lakini umezunguka sana.
Hapo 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 umezungumzia hizi mbavu mbili za Simba na Yanga wakati zinakuwa zina overlap zaidi kuweza kuongeza nguvu, Shomari Salum Kapombe na Mohamed Hussein.
Yes.
Mwanzoni kama ulivyosema, Mohamed Hussein of course hakuwa akipanda sana, lakini kuanzia dakika ya 70, 75 mpaka 90 tulimshuhudia Mohamed Hussein akioverlap kweli kweli. Nini kilimshtua? Aliona anawamudu sana upande ule au?
No, ni phase za kimpira. Tunasema dakika zile 90 zina dakika 15 sita ndani ya kila katika vipindi viwili. Maana kwa dakika 15 45 za kwanza zina 15 15 15 na za pili pia kuna 15 15 15. Dakika zinapokuwa zinakaribia, watu wanaona, wachezaji wenyewe wanatengeneza saikolojia kwamba tunahitaji sasa nini? Matokeo. Hapa ndipo ambapo wakati Mohamed Hussein anapanda, alikuwa Simba yuko kwenye hatari zaidi ya kufanyaje? Ya kufungwa goli. Kwa hiyo ni moment ambayo inatokea automatically kwa wachezaji hasa katika michezo mikubwa kama hii, kwa sababu ya kuona wanahitaji matokeo. Na ndio maana kama uliona, nafikiri kwa ni katika dakika hizi hizi ambazo nazungumzia, Fiston Mayele alikosa goli. Kuna mpira mmoja ulipigwa, Enoki Amine Onyango akawa ameshindwa kudhibiti, akapiga ukaenda kwenye side net. Kwa hiyo nafikiri ni ile mentality ya kutaka kupata matokeo dakika za mwisho, lakini katikati hapa uliona nidhamu ilikuwa ni kubwa sana, kwa sababu walikuwa hawaruhusu au hawataki kuruhusu magoli.
Haya, salama ngali. Mijadala mikubwa kwenye mitandao ya kijamii imekuwa ni performance ya Clatous Chota Chama, ya Mwamba wa Lusaka, lakini pia Efua Morrison kwa maana ya Bernard Morrison, kwamba viwango ambavyo wamekuwa wakivionyesha kwenye baadhi ya michezo hawakuweza kuvionyesha kwa kiwango kile kwenye derby. Tactically, pengine kwenye saikolojia yao, lakini pia technical, unadhani walifeli wapi au shida ilikuwa wapi kwa wawili hawa kushindwa kuonyesha kile ambacho pengine watazamaji au wafuatiliaji wengi wa mpira wanadhani pengine wanastahili kukionyesha kwenye derby?
Tuanze kwanza na Morrison. Unajua Morrison, hii ni mechi ambayo ina tension kubwa sana kwake. Alipokuwa Yanga aliwahi kuwafunga Simba na akajitengenezea mazingira kwamba yeye ni sehemu ya labda mchezo wa derby.
Na alikuwa miongoni mwa wachezaji wachache ambao kwenye derby hii wamechezea timu zote mbili.
Yes, kwa hiyo kwa mazingira kama hayo ana pressure yeye binafsi kwamba niingie kwenye mechi nideliver kile ambacho nilio kifanya nikiwa na hawa upande wa pili ambao ndio opponent wetu kwa siku ya leo. Na ukitazama mazingira ya mchezo, yeye ni miongoni mwa wachezaji wa kwanza kutoka mchezoni. Na kama ingekuwa basi mwamuzi Ramadhani Kayoko kama angekuwa hajatumia sheria ya 18 ambayo ni busara yake mwenyewe, basi Morrison angekuwa mchezaji wa kwanza kupewa kadi ya manjano mapema mno. Kwa tukio moja lilifanya alafu akaudunda mpira na yes.
Ila chini.
Maana yake ni kwamba alijitoa mchezoni kabla zile moment za kusema kwamba tugusane au tuanze kushikana shikana ili tukutoe kwenye reli. Kwa hiyo tension ilikuwa kubwa sana kwa upande wake na hatimaye akatoka mchezoni, tukaona akipata na kadi na mambo mengine pia yakiendelea. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza ya Morrison. La hata kwa trending ya siku za hivi karibuni, Morrison ni mchezaji ambaye akiingia siku kutoka bila kutoka na kadi ya njano unasema kile kidogo amejitahidi. Lakini pia akimaliza dakika 90 unasema kuna kitu ambacho amejiongeza yeye kama mchezaji. Kwa hiyo vile vitu vyote vya hali ya mazoea alituonyesha Morrison katika ile mechi, ikiwemo na hiyo pressure aliyokuwa nayo kutaka kuwafunga Yanga. Lakini kwa upande wa Chama, hii inakuja katika hali ya kimchezo. Tunazungumzia kuwa na siku nzuri ama siku mbaya kazini. Yes, siku mbaya inakuja kutokana na vile ambavyo opponent wako wanakuja.
Chama wa mwisho ambaye tulimuona kwenye mchezo ambao nadhani ulikuwa ni kombe la shirikisho, Yanga anakufa goli 4.
Chama
Tangu aonekane Chama yule kwenye derby, si derby hii tu, hajawahi onekana Chama kama yule. Kwenye hicho ambacho ulikuwa unakizungumza.
Yes, Chama kwenye mechi za derby huwa amekuwa ana nyakati ngumu. Lakini kwenye mechi ya juzi kulikuwa na vitu viwili kwa upande wangu. Jambo la kwanza, namna gani ambavyo yeye, unajua sifa ya mchezaji mwenyewe. Chama ni mtu ambaye anaomba pasi, anakupa, anasogea kwenye njia, anakuelekeza kwamba nipe hapa tufanye mpaka tufike katika hilo eneo. Lakini katika eneo la katikati la timu ilikuwa impi yeye kufanya hivyo vitu. The same ambavyo tumemzungumzia kwa Faisal Salum, alikuwa ameshindwa kupata moment kama hizo. Maana yake ni kwamba waliweza kumkabili. Lakini jambo la pili ni namna gani ambavyo mwenendo wa mechi, pressure ya mchezo, vile ambavyo alikuwa anapokea mwenyewe wakati mechi inaendelea. Unajua kuna ile muda kile unapojaribu vitu vyako havitokei, inakutoa kwenye njia pia. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani nilikuwa kwenye sehemu ya mpango kazi wa watu wa Yanga kumzuia ama kumdhibiti, kwa sababu ukiangalia imani yangu inaniambia hata Mwalimu Nabi wakati amekaa anapanga kikosi chake kwamba tunaona kucheza hii mechi, ukiachana na kumkabili labda Chris Mugalu, Namna gani pia wataweza kumzuia Chama asipige pasi zake elekezi ama asiweze kupata nafasi akiwa kupokea mpira akiwa huru na kuomba nafasi katika eneo lingine. Ndio kitu ambacho kilitokea katika hii mechi. Ukimtazama aliishia kuonyesha tu vitu vyake mwenyewe kwamba okay, huwezi kunyang'anya huu mpira kwa kutoa chenga za mwili na vitu vingine, lakini kwenye zile moment muhimu alishindwa kuonekana kutokana na the way ambavyo Yanga pia walikuwa wamecheza na kumpigia mahesabu.
Charles Abel, pengine tuwatazame na Yanga. Ukijaribu kuangalia mabadiliko yanafanyika, anaingia Dennis Nkane, anatoka JC Morocco. Matarajio ya wengi pengine kwenye sabu hii, kulikuwa kuna baadhi ya wachezaji ambao wana uzoefu na derby hizi kwa muda mrefu kidogo. Mtu kama Abubakar Showboy amecheza mechi nyingi dhidi ya Yanga. Mtu kama Eliti Makambo, msimu wa kwanza ule alokuja alicheza mechi nyingi dhidi ya Simba Sports Club. Wengi wataraji pengine inaweza kuwa chaguo sahihi kwa mabadiliko yale, lakini anatoka JC Morocco anaingia Dennis Nkane na kile alichokifanya pengine, we kama mchambuzi wa masuala ya kabumbu tactically, Nabi alitaka kuachieve nini kwa Dennis Nkane, hasa ukizingatia ugeni wake kwenye derby, wakati bench pia kwa kuna baadhi ya wachezaji ambao watu wengi walikuwa nadhani pengine wangeweza kuwa pia machaguo ya Nabi?
Mi nadhani kamari ambayo benchi la ufundi la Yanga liliamua kuicheza haikuwa kamari sahihi. Unajua inawezekana Dennis Nkane ni mchezaji mzuri kiasi hicho, yaani kama ambavyo tunamfahamu Wonder Kid, si ndio? Ingawa mimi bado siamini kama ni Wonder Kid, mimi kwa mtazamo wangu.
Nitakuja kuuliza baadaye kwa nini. Endelea.
Lakini unajua lazima tuwe wa kweli kwamba kabla ya mchezo huu Nkane kuna mechi alikosa. Yaani unajua kuelekea mchezo wa Simba na Yanga lazima mchezaji aandaliwe kisaikolojia, yani kimbinu, yani kwa vitu vingi.
Match fitness.
Unajua unapocheza mfululizo, maana hata saikolojia yako inakuwa tayari kwa mechi. Sasa kwa age ya Nkane tunamkumbuka Nkane. Nkane watu wengi wanashindwa, wanasahau tu kwamba hii sio mara ya kwanza anakutana na Simba msimu huu. Kama nakumbukumbu mechi ya kwanza Biashara na Simba ya mzunguko wa kwanza, ya kwanza kabisa uwanja, Dennis Nkane yeye na lango, kama unakumbukumbu, anapata mpira mzuri anapaisha. Kwa hiyo mpaka hapo ni mchezaji ambaye anakuwa na yani bado saikolojia yake ya kucheza mechi kubwa bado iko chini, sio mchezaji ambaye anaweza kuhimili mechi za pressure.
Tension.
Lakini kwa mtazamo wangu nadhani substitution ya kumuingiza Heritier Makambo ingekuwa ni sahihi. Kwa sababu gani? Akili ya Simba hasa ya mabeki wawili wakati ilikuwa ni kwa Fiston Mayele.
Mayele.
Wakati huo tunafahamu kwamba mafullback wa pembeni wa Simba kama dakika za mwisho walikuwa mostly wanafanya nini? Wanafunguka kwenda kushambulia. Yaani mara nyingi walikuwa wanajaribu kupanda kwenda kushambulia. Sasa kumuingiza Makambo na Mayele labda Messi akacheza pembeni, maana yake pengine ingewa stretch walinzi wawili wakati wa Simba na wakaacha nafasi ambayo pengine ingeweza kutumiwa na Yanga kupata mabao. Lakini at the end of the day hatujui mwalimu alilenga nini, kwa sababu mwalimu naye mwisho wa siku anahesabu zake kulingana na jinsi alivyoandaa timu. Ingawa kwa mtazamo wangu naona kwa age ya Dennis Nkane na maandalizi ya kisaikolojia sidhani kama ilikuwa ni uamuzi sahihi.
Kwa mabadiliko yaliyofanyika. Mwamnyanyi, pengine kiufupi sana pia ukiwa unagusia hilo, ukigusia kidogo sana mabadiliko ya Dennis Nkane kuingia Morocco kutoka, tugusie pia na maliza kwanza hilo alafu nitakuuliza hili lingine.
Kwanza ni position substitution. Yaani unamtoa mtu mahali ambapo ametoka mtu mwenye sifa zile zile kwa ajili ya kazi ile ile.
Ile ile moja.
Kwa hiyo Jesus Moloko aliwekwa kwa ajili ya kucheza counter attack. Yaani Simba akiwa anashambulia yeye apite kwenye ile njia. Nafikiri mwalimu akaona mtu ambaye yuko kwenye bench ambaye ana kasi anaweza kupa kitu kile kile ni Dennis Nkane.
Dennis.
Kwa hiyo inaonyesha mwalimu wa Yanga hakuwa na plan B baada ya kuwa na timu iko kwenye ile hali. Lakini hata nikigusia kwa issue ya Chama, Chama kilichomgharimu kwa siku ya mchezo ule zaidi ni match fitness. Uliona kabisa Chama hapa katikati hajacheza muda mrefu sana.
Mechi nyingi ya.
Lakini kingine Chama hakuna timu ambayo au wachezaji ambao hawajui kama uhatari wa Chama uko kiasi gani. Kwa hiyo mara nyingi anapocheza kwenye mechi hizi kubwa, pamoja na kuwa na tension na yeye mwenyewe mchezo mkubwa, wengi huwa wanamfanyia ile marking, man to man marking ili ashindwe kufanya zile kazi zake. Kwa hiyo kwa Dennis Nkane ilikuwa ni substitution ambayo inaonyesha, inadhihirisha kwamba benchi la ufundi halikuwa na plan B.
Haya, tuanzie hapo kwa ufupi sana, pengine tumalize na hili. Chris Kope Mugalu kwenye kombe la shirikisho alikuwa akionekana na Afrika Kusini dhidi ya Orlando Pirates, alipewa kadi nyekundu kutokana na makosa ya kufika moja kwa moja. Lakini lile alikuwa kosa la kwanza alikuwa amepewa kadi nyekundu. Kuna wakati alikuwa anacheza madhambi mengi sana. Pengine lile likawa limepita. Kwenye mchezo wa derby pia bila shaka alipata kadi ya njano eh? Kama kumbukumbu zangu zitakuwa ziko sawa. No.
Ndio, nafikiri njano ya.
Yes, alipata kadi ya njano, sio?
Alikuwa anafika sana mara nyingi. Nataka tu kufahamu pengine kiutaalamu au kiufundi, nini kinamlazimu Chris kucheza madhambi mara nyingi sana? Pengine mengine anakuwa hajapanga lakini yanatokea.
Fitness ya mchezaji inakwenda kwenye zile aspect tatu. Aspect ya kiufahamu, aspect ya utimamu wa mwili, lakini technically. Sasa ili technically ufanye vizuri, lazima unahitaji huku kwanza kuwe sawa sawa. Mpaka leo ukimwangalia Chris, okay, sio Chris peke yake. Mwangalie Chris, mwangalie John Raphael Bocco, Medi angalau kiasi, lakini nafikiri Medi iko kwenye issue moja ya saikolojia yake. Hawa wachezaji wawili bado hawajarudi kwenye ile fitness yao. Na nafikiri sasa kwa sababu wanacheza kwenye michezo mikubwa yenye tension, wanataka kujaribu kupata ule ubora wao wakati bado akili yao na miili havijakaa sawa. Kwa hiyo unakuta wanakuwa na late actions ambazo zinasababisha hizo fouls.
Kuna jambo nitakuja kuanza na wewe mwenyewe tukitoka mapumziko, lakini pia Charles Abel ataligusia kwa ufupi. Jina langu ni Kennedy Moses, niko na wachambuzi wa masuala ya kabumbu Charles Abel, Salama Ngale pamoja na Geoffrey Mwamnyanyi. Hii ni dakika 90. Twende tukameze fundo la mate kwenye mapumziko mafupi, tutarejea, usiondoke. Yes, bado tunaendelea. Kama ndo kwanza unaungana nasi hewani, ni dakika 90 kupitia Azam Sports 1 HD, tukiangalia michezo yote mikubwa iliyopigwa wiki iliyotoka kumalizika, wiki ya mwisho mwezi April. Jina langu ni Kennedy Moses, niko na Salama Ngale pamoja na Charles Abel, bila kumsahau Geoffrey Mwamnyanyi, nikizungumza nao mawili matatu. Kabla tujaendelea, miongoni mwa matukio makubwa sana ambayo yalitokea kwenye mchezo wa derby ya Kariakoo, Yanga dhidi ya Simba, Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, kuna wakati dakika ya 61 mwamuzi Ramadhan Kayoko akaruhusu wachezaji kwenda kupata iftar. Wewe unalitazama vipi Charles Abel?
Ni tukio la kipekee na la kiungwana mno. Unajua mpira wa miguu ni mchezo ambao unaheshimu pia imani za watu, na ndio maana unatoa nafasi hata kabla ya kuanza wachezaji kusali. Umeona kama kuna kabla hata wakati wa kuingia mchezaji anatoa nafasi ya kusali na kufanya kitu ambacho pengine imani yake inamtuma. Kwa hiyo mimi nadhani ilikuwa ni kitu sahihi kulingana na nyakati, na hata ukiangalia hata nadhani mamlaka mbalimbali za soka duniani zimetoa uhuru huo, yani zimetoa mwanya kwamba angalau kupatikane dakika kuwa favor wachezaji ambao wenye imani hiyo ya Kiislamu ambao walikuwa wamefunga, kwa sababu ni respect kwanza kwao, kwa sababu katika hali ya kawaida mtu ambaye amefunga siku nzima na bado ameweza kucheza, maana yake ameuheshimu mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo kuna wakati mchezo wa mpira wa miguu pia lazima urudishe heshima ya kile ambacho kimefanya. Nadhani kwa watazamaji wa Azam TV wanakumbuka katika Bundesliga kulikuwa na mchezo mmoja ambao mwamuzi alisimamisha mpira na golikipa wa timu pinzani ndo alienda kumpa kwanza cha nini maji yule mchezaji ili afungulie.
Maji.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa na chenye heshima kubwa kwa mtazamo wangu.
Naam, kubwa sana hii. Bila shaka pongezi kwa bodi ya ligi pamoja na mwamuzi.
Lakini pia usisahau Kennedy, hili lilikuwa limeratibiwa na bodi ya ligi mapema kabisa.
Yes.
Wakati wa press ya hizi timu mbili, Karim Boimanda aliweka wazi kwamba mchezo huu utakuwa na sehemu mbili. Ya kwanza ni kusimama kwa dakika moja kumkumbuka rais wa Kenya Mwai Kibaki, lakini cha pili itakuwa ni kufungua kwa wenzetu wenye imani.
Mwai Kibaki.
Na hili unasifia ni nchi nafikiri kwa ujumla. Jana tu mama kwenye Mei Mosi, Mheshimiwa Rais alisimamisha hotuba yake kwa sababu ya adhana ambayo ilikuwa inafanyika ule muda wa saa 7. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli kiutaratibu nafikiri tumekuwa kwenye mfano mzuri wa kuigwa kama nchi.
Pongezi kwa bodi ya ligi lakini pia mwamuzi Ramadhan Kayoko kwa hicho ambacho kilikuwa kimetokea Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, wakati wa derby ya Kariakoo, Yanga dhidi ya Simba. Kuna jambo kabla tujaachana na masuala ya kuzungumzia derby za Simba na Yanga, pengine ni vyema tukaligusia. John Raphael Bocco aliingia japo mwishoni kidogo akapiga foul. Chris Mugalu pia alicheza kwa muda mrefu. Meddie Kagere kwa upande wa Simba Sports Club, ukiwazungumzia hawa unazungumzia top scorers wa NBC Premier League msimu uliotoka kumalizika. Pengine nianze na Charles Abel. Kinachotokea, michezo imebaki michache sana ya ligi. Kinachotokea kwa hawa watatu, pengine Meddie Kagere kidogo angalau yale magoli yake saba mangapi. Kinachotokea kwa hawa wote watatu kutoka pale walipotoka mpaka walipo msimu huu, mpaka hatua ambayo tumefika. So msimu huu mpaka hatua ambayo tumefika hivi sasa kwenye ligi ni flop, na kama flop, mbona ghafla kiasi hicho? Ni in and out za kwenye kikosi, ni nini hasa?
Na kwenye FA wanafunga, na kwenye mashindano ya kimataifa wanafunga.
Shida iko wapi?
Mimi nadhani changamoto kubwa, na hii sio mara ya kwanza, na nadhani Brother Geoffrey mara mbili tofauti ameshawahi kuzungumzia kwamba wakati msimu unaanza mchezaji wa Simba ambaye alikuwa anaonekana kama yani amekuwa na ufiti alikuwa ni Medi. Ukiangalia Chris akuanza vizuri, ameingia alikutana na majeruhi.
Lakini akaja akachanganya mwishoni.
Amechanganyaje? Yaani katika muda gani ambao unachanganya? Unachanganya katika muda ambao pressure hata ndani ya timu imekuwa ni kubwa, timu imekuwa haiko katika kile ambacho ilikitegemea na kivuna. Lakini mimi silaumu mchango wa hawa watu. Yaani silaumu, yani labda pengine mimi sitaki kuamini kwamba labda Boko, yani hata katika anguko la tuseme kuanguka, kwa sababu lazima tuwe wa kweli.
Hata anguko haliwi hivi kwamba eti from 16 tu
Ni anguko, ni anguko. Yaani useme aliwi hivyo umeshaanguka, kwa sababu kama ulikuwa na 16 kwenye ligi msimu mpaka sasa hujapata goli, yani hapo umeanguka.
mpaka sasa hivi chenga.
Tusitumie, tusilainishe lainishe. Lakini bado wachezaji wengine wa Simba wameshindwa kuwasaidia John Bocco na Mugalu, kwa sababu tunawasaidiaje? Kama una kumbukumbu, kuna baadhi ya timu ambazo katika kipindi ambacho Simba msimu uliopita unajaribu kuona ukiondoa Mugalu na Boko, nyuma yao kulikuwa na Kagere. Lakini unajaribu kuona Shomari Kapombe alifunga goli ngapi? Alifunga goli 6. Larry Bwalya alifunga goli 8. Viungo wengine sio, unanielewa?
Clatous magoli kibao,
Yaani unajaribu kuona ile distribution ya mabao. Kwa hiyo ina maana timu nzima ilikuwa hata ile pressure mchezaji anapocheza ndani ya uwanja pressure inakuwa iko chini. Lakini sasa hivi jaribu kuona msimu huu wa Simba, yaani kwamba Boko na Mugalu wanashindwa kuscore na timu inakuwa inafanya nini? Ina struggle kupata matokeo. Kwa hiyo mchezaji anakuwa na mzigo miwili, kwamba mimi mwenyewe nirudishe kile ambacho nimekifanya, lakini pia na mzigo wa timu.
mzigo wake mwenyewe, mzigo wa timu.
Tension inakuwa kubwa, wanashindwa kuonesha kile ambacho ambacho watu wengine wanakutegemea. Lakini usiishie kwa hao tu, lakini tazama, kutaka kujua kwamba msimu huu Simba imekuwa na struggle, angalia hata idadi ya penalty ambazo wamekosa Simba. Yaani wamekosa wachezaji karibia 8 tofauti katika ligi. Lakini kwenye mashindano ya kimataifa hao hao Simba wanafunga penalty zao ambazo za kawaida. Kwa hiyo unajaribu kuona ni kwamba pressure ile ya tuko bila bila dakika 90 penalty ishatokea, msongo wa mawazo sijui tuseme ndio inawaangusha. Kwa hiyo
Haya bwana Mwamnyanyi, kwa ufupi sana kabla tujahamisha mjadala, wewe unadhani shida iko wapi? Ni flop au ni nini?
Kwa Meddie Kagere siwezi kusema ni flop. Meddie Kagere hajapata muda wa kutosha wa kucheza kwa game time.
Game time. Kwa sababu hata magoli machache aliyoyafunga ukihesabu dakika za yeye na wenzake, yeye ni chache sana.
Yes. Ni chache sana. Kwa Chris Mugalu na John Bocco nafikiri walianza msimu vibaya. Hawako fiti na sidhani kama watamaliza msimu wakiwa wako fiti kwa sababu ya tension walionayo na ambavyo ligi imekwenda. Lakini kingine ambacho nimekiona ni Simba pia kubadilisha kwenye eneo la benchi la ufundi. Nafikiri wachezaji wa Simba wamepitia vipindi viwili vigumu, kipindi cha majeraha, lakini vipindi vya kubadilisha falsafa ya mapokeo ya kifalsafa ya walimu. Uliona hapa katikati walikuwa na kina Didi Da Rosa, jinsi ambavyo mambo yalikwenda na baadaye amekuja huyu. Kwa hiyo nafikiri hii package yote ya majeraha, mabadiliko ya technical bench kwa pamoja yake imefanya haya ambayo tunaona yatokee sasa hivi Simba. Na ndio maana hata Simba walishindwa ku maintain ubora wao wakati wa ligi inaanza. Ndio kilichofanya mpaka sasa hizi wawe na point hizi. Kwa mfano wangepata matokeo ile michezo ya kwanza kwa fomu walionayo sasa hivi, nafikiri Simba wangekuwa bado wanapambana katika
na
Hapo hapo.
ligi.
ukija hapo utaka kujua tu kwamba Simba zima drop. Msimu uliopita mpaka wanafika mechi ya 20 Simba alikuwa amescore goli 51.
Kuna magoli kibao.
Lakini mpaka sasa hivi mechi ya 20 Simba amescore goli 26.
Na hiyo na unaangalia pande zote mbili. Upande wa defense bado Simba wako vizuri sababu hawajaruhusu magoli mengi sana. Lakini upande wa striking force ndio unaona kuna changamoto.
Kwa shida ipo kule mbele.
Kule juu kule kichwani ndio.
Au sio?
Kule ndio kuna shida.
Haya bwana, wakati tunazungumza hili mjadala pia mkubwa umekuwa ni ukame wa mabao kwenye derby. Unajua unapozungumzia derby hasa ya Kariakoo, miongoni mwa burudani, licha ya kuwa ni karaha wakati fulani, huwa kuna burudani za baada ya mchezo. Utakubaliana na mimi Charles Abel kwamba mashabiki wa Simba na Yanga kitu kikubwa ambacho huwa kinawapa jeuri ni kutambiana baada ya mchezo. Mashabiki wa Simba wanashuhudia dakika 180 na mashabiki wa Yanga wanashuhudia dakika 180 dhidi ya mtani wao. Yaani wote hawa wawili wanashuhudia dakika 180 wanakutana, hakuna bao. Hii inaashiria nini kwa walimu? Wanacheza kwa tahadhari sana, kwa kuiogopa derby, wanaogopa kupishana au kujilipua, au shida iko wapi? Kwa sababu mashabiki sasa wana miss kwamba dakika 180 kama kuna kitu wanakikosa hivi, licha ya kuwa wanafurahi kweli, timu zote zinamaliza wako fresh, hakuna ambaye anahuzunika na matokeo, lakini mashabiki kama wanahisi kuna kitu wanakosa hivi
Na sio tu hiyo, kwa sababu ukiangalia sasa hivi ukiondoa matokeo ya 4-0 kwa muda mrefu sana hatujashuhudia mabao mawili au matatu kwenye derby. Yaani ni moja moja tu.
kwenye derby.
Yaani hata hizi mechi ambazo zimepita Mechi karibia sijui 8 zilizopita za derby ni moja moja za ligi, ni moja moja bila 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 moja bila. Mimi naamini pamoja na pengine labda walimu kuingia na tahadhari kubwa, lakini pia tunakosa wachezaji ambao wanaweza wakaziamua derby.
Kwa mantiki gani? Wapo baadhi waliamua kipindi cha 4 ngapi wapo mpaka leo?
Mimi naamini tuna kundi kubwa la wachezaji ambao ni tishio kwenye mechi ndogo, yani mechi na average team na timu za madaraja ya chini, lakini zinapokuja mechi tafu au mechi kubwa ambazo walimu na timu pinzani zinakaa zinajiandaa kimbinu kwamba sasa tunakwenda hivi hivi na hivi na hivi, hakunaga plan B ya mchezaji. Unajua mimi naamini siku zote mimi nawaga na imani yangu moja kwamba pamoja na mbinu ya mwalimu kuna vitu ambavyo mwalimu anaweza kukufundisha ndani ya uwanja. Yani
Charles, Lady Rose amekuja hapa amekula 4, tunasema tuna kundi kubwa la wachezaji ambao wana maamuzi kwenye mechi ndogo.
Red Arrows, yani uzito wa game na Red Arrows hawezi kuwa sawa na derby. Na hiyo ni duniani kote ipo, na ndio maana kuna wakati Zamalek anaweza akawa mbovu, lakini anapocheza na Ahly, yani hadithi inakuwa ni tofauti kabisa. Tazama Kenya, Gor Mahia na Leopard. Leopard ina miaka kibao hajafanya vizuri. Gor Mahia inafika mpaka hatua ya robo finali ligi kombe la shirikisho Afrika, lakini anakutana na Leopard bado mechi zinakuwa ni tough. Kwa hiyo kisaikolojia na hata kimaandalizi mechi za derby ni tofauti na hizi mechi zingine. Na unazungumzia Red Arrows yenyewe inajiandaa kucheza na Simba kwa ajili ya mchezo mmoja. Yaani ni timu ambayo tunakutana kwa game moja ya mtoano lazima tujilipue. Yaani tofauti na unavyocheza na mechi kama hizi. Kwa hiyo mimi naamini wakati mwingine wachezaji wetu bado hatuna wachezaji wa kuamua mechi za derby kama hizo. Na ukitaka kuthibitisha hilo, hata mwalimu Pablo Gomez katika tathmini yake kiufundi ameongea kitu ambacho pengine kitambackfire kama tunavyofahamu utamaduni wa Tanzania, lakini amezungumzia mechi ya Berkane away, mechi ya Aseki, mechi ya Orlando, na akazungumzia mechi mbili za derby kwamba michezo mitano migumu safu yake ya ushambuliaji haijafunga hata bao moja.
Pablo Franco Martin.
Kwa hiyo kuna kitu lazima kifanyike. Na hata ukiangalia kwa Yanga, tazama intensity ya mechi, namna ambavyo mechi na Mbeya City ambao walivyokuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa, yani wanakuja wanasema kabisa tunakwenda kuziba njia fulani na njia fulani za Yanga, na Yanga unaona kabisa inakosa plani mbadala, yani ya kuweza kuifungua safu ya ulinzi ya Mbeya City. Sasa ni tofauti na zamani. Kwa mfano wakati unakuwa unaambiwa mtu kama, mara nyingi napendaga sana kukaa na wachezaji wa zamani, mtu kama Abedi Mziba Tekelo akikuhadisia mechi za Simba nakwambia kuna wakati alikuwa anaamua kwa uwezo wake. Yani watu kama kina Mohamed Hussein, watu kina Musa Hassan Mgosi. Yani unakuta timu kweli imekamatika. Kuna mechi unaweza ukaona kabisa leo hii mechi timu fulani inapoteza, lakini mchezaji mmoja kwa juhudi zake mwenyewe anaiamua mechi.
Anaamua yeye.
Kwa hiyo mimi nadhani pia hata wachezaji wetu wengi ni wachezaji ambao wanaweza kucheza mechi ambazo hazina pressure kubwa au labda sio zidi ya timu zimejiandaa kucheza nao.
Ngale, dakika 180 derby haina goli. Watu wanashindwa kutambiana mtaani. Unawaambia nini? Watu wanashindwa kupigana vijembe.
Ukiachana kukamiana kwa wachezaji kwa wachezaji, ukianza mfano mechi ya juzi, yani Mayele alijitia deni akasema kwamba nina deni la kuwafunga Simba kwenye dakika 90 za michezo ya ligi kuu, kwa sababu Mayele ameshawafunga Simba kwenye kombe la kwenye ngao ya jamii, sio? Lakini hiyo ikatengeneza tension kwenye safu ya ulinzi ya Simba kuanzia kwa Aishi mpaka kwa kina Inonga na wachezaji wengine kina Joshua Onyango. Morrison kitendo cha yeye kuwa nje ya mchezo kwa muda wote ambao amecheza, yes.
Tangu dakika za mwanzo.
Kwa hiyo mazingira kama kukamiana imekuwa ikichagiza kwa kiasi kikubwa, lakini pia ufundi mwingi wa walimu. Mimi ndo maana binafsi maufundi ikizidi sana raha yani mchezo unakosa ladha.
Emrudia, umesemaje?
Yani au maufundi ikizidi sana raha ya mchezo inakosekana. Kwa mfano amezungumza Mwamnyanyi hapa sababu ya Dennis Nkane na Moloko.
Na Moloko.
Yani ametoka winga ameingia winga.
Winga.
Angejilipua tu tukaona anatoa winga anaingiza labda mshambuliaji, tuone mambo gani yanakwenda kubadilika, kitu kinakwenda kutokea.
Anaingia mshambuliaji. Makambo huyo.
Kwa hiyo mbinu nyingi za walimu, yani walimu kukaa sana kuwastadi wapinzani kuwasababisha mambo kuharibika, mambo kuwa magumu na kutunyima hiyo raha ambayo tunatamani kuona, japo mtaani yani atmosphere inakuwa tofauti sana pindi ambapo timu moja inafungwa.
Nafungwa.
Yani hali inakuwa ngumu sana. Sababu kile atakachokifanya ndio maana miezi 6 mpaka mtakapokutana tena, yes.
Ndio maana
Kwa hiyo kwangu mimi ufundi mwingi wa walimu kukaa sana na kudraft sana kuhusu derby unachagiza kiasi kubwa mambo kuwa hivyo, lakini pia kukamiana kwa wachezaji.
Lakini mimi salama na swali moja. Kwani hizo derby za wenzetu kwa nje labda makocha hawazistadi timu pinzani na kujipanga nazo?
Hawadundani.
Wanazistadi, lakini umezungumzia hoja moja hapa ya mchezaji kutaka kuamua mechi au kufanya mechi kuwa katika mabega yake. Na Kennedy akatoa mfano Red Arrows ambao Bernard Morrison alibeba timu katika mabega yake akasema kwamba anakwenda kuamua mchezo. Sasa hivyo vyote ukijumlisha unakuja kwenye swala la kumkamia mtu. Kwa mfano Katika hali ya kawaida nasema kwamba Morrison ndio angekuwa labda one man show kwenye mechi.
Ngoja kusaidie Salama. Yaani kwenye derby technical bench wanaandaa plani za mchezo husika kwa sababu tunafahamiana. Lakini kinachotokea inaenda kucheza spirit. Yaani tension ndio inaenda kucheza, unakuta vile vitu vyote vya kiufundi vinashuka, wanaviacha nje.
Wameviacha nje.
Kwa hiyo changamoto ni hiyo tu. Amesema issue ya Abel Tekelo hapo. Maana watu wanaenda wakiwa wako calm. Umezungumza habari ya derby za nje. Watu wanaenda kutekeleza plani ambayo mwalimu kaitoa.
Mwalimu kaisema.
Huku sisi wachezaji wetu hawajawa na hiyo maturity ya kuhandle vitu viwili. Technically wawe sawa sawa na wa raise spirit kwa wakati mmoja.
Mmoja.
Kwa hiyo unajikuta spirit inazidi, unashindwa kubalance.
Kwa spirit inazidi, mzani unashindwa kubalance. Spirit inakuwa nzito sana, mzani unapinduka.
Mimi nakuuliza swali dogo tu. Tangu Bernard Morrison amefunga goli la faulo, kuna goli jingine kafunga kwenye derby?
Hamna.
Tangu Chama amefunga goli kwenye ile kwenye umeona
4-1.
No.
Chama akafanya performance yote ya maana.
Na tangu performance hiyo ndo watu wanafanya
Ya 4-1 ya Azam Sports.
Na kuuliza swali jingine.
wameuliza maswali mengi.
Fiston Mayele amekuja, ndio ilikuwa mechi yake ya kwanza ya derby, alifunga goli ngao ya jamii.
Ngao ya jamii.
Uliona amefunga goli jingine tangu kwenye hizi derby mbili?
Si ndio hizi dakika 180 tunazungumzia mechi mbili.
Ndio uelewe kwamba wakati anafunga maana yake kuna watu walikuwa hawajasoma Fiston anachezaje. Baada ya kuwa tu amemsoma naye kuingia kwenye pressure ya derby, automatically ametoka kwenye nanili.
Amemezwa. Haya bana. Wachambuzi wangu hao wakichambua derby ya Yanga na Simba iliyopigwa Benjamin Mkapa Dar es Salaam Jumamosi na ilikujia live kupitia Azam Sports 1 HD. Kuna hatua sasa hivi za nusu finali kombe la shirikisho zinaendelea. Kuna kitu watu wanakiomba, mimi sisemi, naishia hapa hapa.
Weka wazi tu.
Simba ashinde.
Simba ashinde dhidi ya Pamba akakutana na Yanga.
Ngoma irudiwe. Kwa watu wanataka ngoma irudiwe.
Na mechi hiyo hakuna sare wala hakuna suluhu. Lazima mmoja apite.
Hii ya saizi apasuke.
Suluhu ipo.
Mbona hii walisema bwana, walisema
Suluhu ya nini?
Suluhu sina kwa kwenye dakika za
lazima mmoja apasuke.
Kwa dakika 90.
90.
Lakini lazima mmoja apite.
Yaani sema mshindi lazima, yani mmoja pale lazima apasuke.
Lazima
Yaani haijalishi unafungwaje, yaani atakayetoka ndo
Kwa sababu hii ni knockout lazima mmoja atoke.
Yaani
kufungwa kwenye derby ni
atakayezomea.
kutoka, yani mmoja lazima atoke.
kufungwa tu.
Kwa hiyo na nyie mmeungana na watu ambao wanaomba kwamba irudiwe.
Yaani kwa mfano mimi mechi ya juzi, mimi nilikuwa naona hii mechi dakika 90 mmoja lazima atakuwa anakufa. Wakaja kuniprove wrong. Na niliumia.
Uliumia.
Yes, yani mechi kwa dakika
Mchezo mzuri
Ulikuwa
90 kwa mara
alafu
unataka afungwe mtu.
nyingine bila goli niliumia. Kwa hiyo natamani mechi ya Azam Sports Simba apite dhidi ya Pamba, akutane na Yanga na bingwa apatikane kati ya hao wawili. Yani mshindi apatikane.
Kwa Salama na watazamaji wote wanafanana.
Na mimi namuunga mkono.
Kila mmoja anataka ngoma irudiwe. Hadi wewe?
Na mimi natamani
Hadi wewe Mwamnyanyi unataka irudiwe?
Kenny, hii mechi inatazamwa na watu takriban Afrika nzima. Watu kutoka nchi mbalimbali duniani, Sweden, si wapi wanatazama hii mechi. Haiwezekani mnaenda mechi mbili mfululizo hakuna goli.
Dakika 180.
alafu utamu wa hiyo nusu finali umetokana na hizi dakika 180 kutokuwa na goli.
Hamko serious.
Kwa hiyo ije.
Aha, kondo itaongeza utamu zaidi kwenye nusu finali. Haya, tuendelee kusubiri mchezo dhidi ya Pamba utapigwa hivi karibuni kupitia Azam Sports 1 HD. Tuone kama Simba Sports Club atavuka hapo, wataminyana tena na mtani. Na kama itakuwa ni mwezi Mei huu, manake sasa itakuwa wamekutana mara mbili ndani ya siku ambazo hazizidi 40. Naendelea kurejea kwenye rekodi pia za msimu uliopita waliokutana Kigoma. Haya. Tukirejea pia kuitazama NBC Premier League, Tanzania Prisons baada ya kuwa kwenye mwendo mbovu kwa michezo mingi kweli kweli, hatimaye wamecheza mchezo wa mwisho dhidi ya Polisi Tanzania. Mchezo umepigwa hapo jana na wamefanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0. Mchezo wa tatu mfululizo Tanzania Prisons wanapata ushindi, lakini mchezo huu unawaondoa kule chini walipokuwa, wanakaa sasa juu kidogo ambapo ni afadhali, kwenye ule mstari mwekundu wametoka. Nianze pengine na Geoffrey Mwamnyanyi. Hii kitu wanayokuja nayo inaweza ikawasaidia kuepuka kushuka daraja au pengine kwa namna ulivyowaona, kwa sababu pia hata ushindi haujawa mkubwa sana, kamoja tungapi hivyo hivyo, inaweza ikasaidia kutoka kwenye relegation.
Eka moja kana points 3. Sasa kinachofanya watu wasogee juu ni points, sio idadi pia ya magoli. Idadi ya magoli inakuja kusaidia kama mmetai, mmefungana. Nafikiri watasogea juu, itawasaidia kutoka au hawatotoka, itategemeana na wenzao pia walio kwenye hilo eneo la katikati na chini wanafanya kitu gani.
Kwenye kinyang'anyiro hicho hicho wanafanya nini?
Kwao naamini sasa Tanzania Prisons wanachoongea kwenye technical bench ni kwamba tushinde mechi zetu zote. Mechi ambayo tumepoteza sana tupate sare. Na wengine nao wanazungumza vivyo hivyo kwa sababu ya position ambayo wamekuwa nayo. Nafikiri kama watafanya vizuri kwenye michezo inayokuja watakuwa kwenye wakati. Nafikiri wamebakiza mechi tatu nyumbani.
Dhidi ya Kagera, dhidi ya Simba, dhidi ya Geita nadhani.
Kagera Sugar, Simba na Geita Gold. Lakini sasa unaangalia Geita Gold sio timu ya mchekia sasa hivi. Simba sio timu ya kumchekia sasa hivi. Kagera ya Baraza unaona kabisa jinsi ambavyo wanacheza. Kwa hiyo hakuna mchezo mwepesi kwao.
Kuna kitu wanakitaka.
Na wanapotoka away nafikiri wanakuja kucheza na Yanga pia, sio?
Yanga
Kwa hiyo
Sasa hapo hapo ambapo unawazungumzia Tanzania Prisons, nahodha wao ambaye pia ndio mfungaji wa bao moja pekee ambao limepeleka pointi 3 kwao dhidi ya Polisi Tanzania, Boniface Mnata, kocha amini mlinzi huyu wa Polisi Tanzania akimetacha Boniface Mnata akifanya makosa na Jumanne Alfadhili kutia kambani. Alizungumza baada ya mchezo huo kumalizika Jumanne Alfadhili, na akatoa sababu za kwa nini sasa hivi ni kama wanaamka amka hivi. Huyu hapa anazungumza.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutusaidia katika mchezo wetu kutoka salama, lakini kikubwa ni mwalimu anavyoongea na wachezaji. Mimi nawapongeza wachezaji wenzangu na timu nzima, tumeweza kupambana. Hizi mechi tunazocheza sio mechi rahisi kwetu, tunafanya makosa mengi na tunahitaji pointi nyingi pia ili tutoke huku chini tulipo. Kwa hiyo kila mchezaji anaingia kwenye kikosi anatambua umuhimu wa mchezo ambao tunaucheza kwa siku hiyo. Kwa hiyo ndio maana unaona vijana wote, yani vijana na hao wachezaji wazoefu, kila mtu anaingia uwanjani anakuwa na ari ya kupambana sana.
Kitu gani kimebadilika katika mechi hizi tatu ambazo mmecheza kiasi ambacho mnapata ushindi pointi 9 katika mechi tatu? Huko nyuma hali ilikuwa ni mbaya.
Hamna kilichobadilika, nadhani psychology tu ya wachezaji sasa hizi imetulia vizuri. Wachezaji wengi wameshafahamu tunatakiwa kufanya nini. Sio kwa nyuma tulikuwa tutambui tunatakiwa kufanya nini, tulikuwa tunafahamu, lakini unajua akili ya mchezaji ikisheki kidogo ndio tuna matokeo kama haya tuliyopata kipindi cha nyuma hicho.
Ndio. Wewe ni kapteni, unazungumza vizuri sana na wachezaji wako. Nini ambacho nawaeleza kwa nafasi mlionayo katika msimamo wa ligi kwa sasa?
Katika msimamo wa ligi bado hatupo nafasi nzuri kwa kweli. Tunatakiwa kufanya vizuri zaidi kadri ya hapa tunapojitolea. Kwa hiyo kila mechi kwetu sisi tunakuwa tunafanya fainali, yani japo bado hatujakaa sawa kama Prisons ambavyo watu wanaifahamu, lakini tutarudi kwenye hali yetu.
Mnaiona nafasi yenu ya kuendelea katika ligi msimu ujao?
Kubwa sana, kubwa sana, bado ipo.
Hongereni sana.
Tunashukuru sana.
Jumanne Alfadhili huyo akizungumza na mwenzangu hapo. Miongoni mwa vitu ambavyo wamevigusia hapo ni namna ambavyo sasa hivi Tanzania Prisons wamekuwa wakifocus kwenye umuhimu wa kuweza kuhakikisha wanasalia kwenye NBC Premier League msimu unaofuata. Na uzuri wa msimu huu bwana ni kwamba kila nafasi ambayo unamaliza kuna kiasi chake. Kwa hiyo kuna kitu pia ambacho kila mtu anakuwa nacho akilini mwao. Lakini pengine kwa wewe Salama, namna ambavyo mwatazama kwenye michezo hivi karibuni Tanzania Prisons, wewe unaona wamebadilika wapi licha kwa pia umeona wameongeza ongeza vijana pia?
Nadhani tubakie kwenye kauli ya nahodha kiakili wamebadilika zaidi. Kwa mfano binafsi sikupendezwa na ushindi wao wa jana.
Kwa mantiki gani?
Polisi alifanya kila kitu. Kila kitu chojua wewe Polisi alifanya kwenye mechi.
Ikiwemo kosa la Metacha Boniface Mnata.
Yes, kosa dogo ambalo amelifanya au kosa moja ambalo Metacha amelifanya, wao wakaweza kulitumia.
Si ndio hilo hilo sasa
Ndio tafsiri yake ni kwamba waliingia kwa ajili ya kwenda kushinda mchezo na sio kwenda labda kuimpress watu kama sisi au mtu kama mimi. Kwa hiyo mimi binafsi kuanzia kwenye mechi ya jana.
Utakuona watu wanapiga mapasi.
No, yani iko hivi. Kuna mtu anasema timu bora kiwanjani imepoteza mchezo. Ndio Polisi Tanzania jana. Walitengeneza nafasi, walimiliki mpira, walifanya kila ambacho mchezaji anatakiwa kufanya kwenye uwanja, walifanikiwa kufanya. Kwa hiyo kwa dakika 90 za mechi ya jana, yes.
Sasa mbona hajafunga?
Ndio maana nasema timu bora kiwanjani ilipoteza mchezo.
Kwenye mchezo wa jana.
Hawa hawakuweza kuingia katika huo ubora wa Polisi kwamba sisi tumiliki mpira, sisi tukimbizane tukafanya hivi. Walipata free kick moja, kosa la Metacha la kutema mpira kwenye box linaenda kuadhibu. Maana yake ni kwamba walikuwa na bahati pia katika dakika 90 za mchezo. Lakini hata katika mechi zilizopita, yes, kuna kitu ambacho unaona kimebadilika, ikiwemo hiyo masuala ya kiakili, lakini pia wanaonekana kukubaliana na hali halisi. Kwa mfano katika engo ya benchi la ufundi na maelekezo ambayo yapo, lakini pia baadhi ya wachezaji wameonekana kurejea mara baada ya kuona kama wana fatiki fulani hivi, akiwemo kina Benjamin Asukile ambao kuna mechi aliingia akaenda kuwa man of the match kwa kuamua mchezo katika timu yake. Kwa hiyo mazingira kama wanafanya Prison kuendelea kubadilika, lakini kwa mechi ya jana binafsi niliumizwa na matokeo.
Charles Abel, Salama Ngale anakwambia mechi bora uwanjani imepoteza mchezo.
Timu bora.
Timu bora uwanjani imepoteza mchezo. Na wewe unakiona hicho au pengine wewe una jicho la tofauti?
Timu bora kwangu mimi Prison.
Kwa mantiki gani?
Imeshinda.
Au ndo ile bato yenu ile kwamba anachokisema Ngale na Charles lazima kuibukia mjadala.
Si nimecheza mechi.
Salama asema kwamba kuna wakati timu inafanya kila kitu kinachotakiwa kufanya ndani ya uwanja. Miongoni mwa vitu ambavyo vinatakiwa vifanywe ndani ya uwanja ni kufunga.
Na kufunga ndo kunaamua mchezo. Yaani utapiga pasi, utafanya nini, lakini kufunga ndo kunaamua mchezo. Kwa hiyo mimi kwangu mimi Prison na hasa kwenye kipindi kama hichi.
Na hasa kwenye hatua hii, yani kipindi hiki.
Kwa hiyo vijana hawa wameamua kunishambulia.
Kwa hiyo kwa mtazamo wangu
Wamekushambulia.
mimi, kitendo cha Prison kuweza kumeza yani ubora, yani kumeza hizo pasi, sijui nafasi walizotengeneza, kuweza kukabiliana na hilo ndani ya dakika 90. Bado wakafunga goli na wakaweza kulilinda. Kwangu mimi timu bora mechi ya jana Prison, na wamestahili
Nafikiri anachokisema Salama, kuna nyakati sio kwamba walimeza Prison. Polisi walifika wenyewe ndio wakakosa utulivu wa kuweka.
Sasa ndio hawezi kuwa timu bora hiyo.
Sasa moja ya changamoto nyingine, kuna muda walicheza wakaanza sasa kupiga mpira ya juu.
Ngale, kwani umuoni Klopp Ngale anashinda na possession ya 37?
Yaani no.
Lakini kimsingi yani lazima tuwe wa kweli, tuwapongeze Prison. Yani unajua tumewasema sana na kwa hali ambayo walikuwa nayo kiukweli kuweza kushinda mechi tatu mfululizo. Kama watu ambao walicheza mechi 10 nadhani, sio kama sio 10 9 bila kupata ushindi na wanafungwa tena mechi nyingine nyumbani.
Kidogo niseme kwamba kipindi hiki kinaweza kuwa ni therapy kwa Tanzania Prison. Kwa sababu mwanzo tulikuwa tunazungumzia habari ya kubadilisha saikolojia yao na rotation ya kikosi chao. Umeona saizi angalau wameingiza baadhi ya watu wawili watatu, kina Benjamin wanaanzia nje, wanaanza kutulia, wanarejea katika ubora wao. Lakini nafikiri kama walikuwa wanakitazama basi kimewasogeza.
Na hata ukimsikiza mwalimu Odhiambo katika mazungumzo kila baada ya mechi, mara nyingi alikuwa anakuwa yuko positive. Yani pamoja anapoteza anasema mimi naamini vijana wangu
watafanya vizuri.
Anakiri kabisa kwamba saikolojia wapo makocha namna hiyo.
Hakuna kocha ambaye angeweza kusema nitakwenda kupoteza mchezo. Kwamba
Na wewe unawajua.
Pablo sikakwambia.
Yaani makocha namna hiyo wapo na unawajua.
Usinigombanishe.
Pablo amemwambia kwamba anaona pengine kuna changamoto kwenye safu yake ya ushambuliaji.
Ya ushambuliaji. Kwa sababu haya bana, hakuna
Ameweka wazi.
Ameamua kujilipua.
shida. Ni Geoffrey Mwamnyanyi huyo anamaliza hivyo, lakini pia nilikuwa na Charles Abel pamoja na Salama Ngale. Jina langu ni Kenneth Moses. Hii ilikuwa ni dakika 90. Kwa leo tuweke nukta hapa. Kuna michezo mingine mikubwa inaendelea ya ligi kwa wiki hii. Tukutane Jumatatu kuweza kuitazama zaidi kiundani kinagaubaga. Asante, uwe na siku njema.